Sisi tunaombea afueni ya haraka. Vita vilizuka baina ya polisi na wakazi wa Ikolomani baada ya maafisa wa polisi kujaribu kuzuia hafla ya kutawazwa kwa fahali Sanchez kuchukua nafasi ya fahali mwingine kwa jina Malinya Pogba wa seneta wa zamani Boni Khalwale aliyefariki usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa polisi wakidaiwa kulemewa nguvu na hatimaye kuchanga mbuga na kukwepa ghadhabu za wananchi. Fahali mpya Sanchez sasa atatwaa nafasi ya Pogba aliyejizolea sifa kwa kuibuka mshindi mara nyingi kwenye mapigano ya mafahali yanavyoenziwa huko Ikolomani.
Lilikuwa shindano la mwisho aliloshinda majuzi fahali maarufu wa eneo la Malinya kwa jina Malinya Pogba, akimshinda mpinzani wake kwa jina Jeshi katika uga wa kupigana fahali wa Malemba. Taarifa ya kifo chake ikiwahuzunisha wengi, rambirambi zikimiminika kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen miongoni mwa mashabiki wengine wengi.
We are celebrating the life of a great legend, Malinya Pogba, who succumbed to ECF today.
Fahali huyo tajika alikuwa anamilikiwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale, akizikwa katika hafla maalum na fuvu lake kutundikwa katika mti huu nyumbani kwake Khalwale.
This one now is not called departure, it's called death. It is where now the bull has succumbed to disease. In this case, East Coast fever. We have had to reduce him to ashes, and we have reduced him to soil. The reason being because of my status. The bull which has died, people will be surprised, it's not mine. It belongs to this boy. The other bull which is now taking over is not mine. It belongs to my elder son.
Ikifuata sherehe ya kumtawaza fahali mwingine kwa jina Sanchez ili kutoa nafasi ya Pogba. Sanchez anayemilikiwa na kijana wa Khalwale akiongozwa kuelekea katika uga wa Malinya kupigana na fahali mwingine ili kutawazwa rasmi nafasi ya mwenda zake Pogba.
The day that I purchased Sanchez, that time it was a very small bull. It was the exact day that Manchester United bought Sanchez, Alexis Sanchez from Arsenal.
Ila maafisa wa polisi walijaribu kukatiza safari ya fahali huyo kuelekea ugani Malinya. Waliposhindwa wakatumia vitoza machozi, ila mashabiki wakaamua lazima ngarambe ya fahali hao ingefanyika. Mvua ya mawe ikiwanyeshea maafisa wa polisi, vitoza machozi vikaisha, ikiwabidi maafisa hao kufyatua risasi hewani. Ila hamna aliyetaka kusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Vita vikaendelea hadi maafisa wa polisi wakashindwa nguvu na kuamua kukimbia. Baadaye Sanchez akimenyana na mpinzani wake na kutawazwa rasmi kama fahali atakayewakilisha eneo la Malinya katika mapigano ya fahali.
This bull is a symbol of good luck and power. So if you don't do these things, you are throwing away good luck and you're throwing away the power.
Huku hatamu ya fahali Malinya Paul Libale Pogba imefika mwisho, huyu sasa Sanchez ndiye atakayechukua usukani. Willy Lusige, KTN News, Malinya.